Dusi Balama, Rafael Daud pembeni kwa Ali Mtoni, jaza Majalo ndani huko, nafasi leo! David Molinga, David Molinga. Inaweza isiwe ziara ya Yanga Mwanza, ikawa ni ziara ya Molinga Falcao ndani ya Mwanza. Alichokifanya CCM Kirumba anakifanya tena uwanja wa Nyamagana kwa Young Africans. Ali Mtoni kikaenda kupigwa kichwa kile na Sani, kikamkuta Molinga katika mawindo yake, akasema anafanyaje kosa maeneo haya, kakijaza wavuni. Bao la kwanza wakiongoza Young Africans.
Ilikuwa ni shambulizi zuri sana ambalo limeanzia kwa Balama ya Mapinduzi, cross pasi ikaenda kwa Ali Sonso ambaye apiga cross nzuri. Sadni apiga kichwa ambacho kikamshinda golikipa wa Toto na Molinga akaandika bao la kwanza. Kwa upande wa kulia ambapo yupo Sadni, anaonekana kufanya kazi yake kwa ustadi.
Haya, nafasi ya bao la pili na wanaandika tena Young Africans. Yule yule hapa kuna uzalendo, kuna utani, lakini pia kuna madongo katika bango hilo la Frank Yanga na Daudi Yanga. Furaha anayoipeleka David Molinga Falcao kwa wananchi bado inaendelea.
Ilikuwa ni cross nzuri sana ambayo David Molinga Falcao akakaa katika position sahihi kabisa. Risho Ngasa, mpira ule ukatoa kwenye paji la uso na unakwenda kwenye kamba. Goli la pili kwa David Molinga Falcao. Sasa hili linakuwa ni goli lake la tatu katika mechi mbili za hapa Mwanza. Tazama hiyo, goli zuri kabisa David Molinga Falcao.
Maybin Kalengo anajaribu kufinya, weka mpira mmoja chini chini huku unadhibitiwa, lakini bado Kaseke. Nafasi oh, Makame! Abdul-aziz Makame anasema si ufundi tu anao mguuni, lakini hata ile miwa anapiga. Abdul-aziz Makame, bao maridadi kabisa, fataki lile la moto kweli kweli.
Ilikuwa ni
Angelionea wapi mlinda mlango Samuel Simon?
moja kati ya shambulizi ambalo lilikuwa linaonekana kama halina madhara hivi, lakini Makame kajikunjua, piga msumali ambao nakwenda moja kwa moja kwenye kamba za Toto Africans, linakuwa bao la tatu. Abdul-aziz Makame anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana nguvu sana za kupiga.